Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Mwanza, hatimaye Mwanza mliokotwa nyinyi, Zanzibar mmewaokota wao, tena punzi ya moto imeenda kweli kweli.
Ya mpira dakika 90 zilizobaki hizo ni extra time ambazo kama zinahitaji mshindi nini afanye. Kwa hiyo kupitia gemu ya Mwanza tulipaswa kujifunza kwamba hawa watu wote wenye makelele makelele malizana na dakika 90 tu. Baada ya hapo wewe unakuwa mwamba, wewe unakuwa mshindi, unaweza kuongea jambo lolote. Unajua Azam baada ya kupata matokeo dhidi ya Yanga pale CCM Kirumba, wakajiona wao ni wakubwa, wakajimwambafai kabisa. Ikafikia wakati mpaka mashabiki zao, kuna mtu mmoja anaitwa Mwenezi wanajiita eti Azam ni kubwa la maadui wa mpira wa Tanzania. Tukawaambia hii ni Yanga. Leo umetamba hapa Mwanza, ila Zanzibar utarudi na vilio. Baada ya mechi tu Zanzibar, sijasikia Azam kazulumiwa kafanywa nini. Kelele zao sasa hivi wanawashambulia wachezaji wao, wanakwambia Dinado kauza mechi, Foba kauza mechi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni nonsense, na wale ambao waliomtuma kazi Azam, baada ya kazi yake Azam kushinda kuifanya, sasa hivi nao wanaanza kuchukiana. Imefikia nyakati mpaka baadhi ya wasemaji wao wanawaambia nyinyi wenyewe Yanga mmewashinda, sisi nani tukawafanyie kazi yenu? Kila mmoja ashinde mechi zake. Kikubwa kwenye ubingwa huu, kila mmoja ana ndoto zake. Kwa hiyo nadhani kwenye NBC ili uwe bingwa, makombe yote Tanzania hii yalikuwa yako chini ya Yanga Africans. Ngao ya hisani iko chini yetu mpaka dakika hii, NBC iko chini yetu mpaka dakika hii, na kitu ambacho tumekipoteza mpaka sasa hivi ni CRDB Federation Cup. Ukiweza kumfunga bingwa, ukiweza kumfunga Yanga katika hayo makombe, maana yake unaweza kumpola kombe na wewe ukawa champions. Ukishindwa kumfunga Yanga, sahau katika maisha yako kuwa champions. Azam amemfunga Yanga kwenye Federation Cup, yule anaona kuchukua kombe yake ya CRDB naye anakuwa bingwa baada ya muda mrefu sana. Ila sasa kwenye ubingwa watu wachie wenyewe NBC. Yeah.
NBC waachie wenyewe. Bado
Asiingize mtu mkono, atakatika. Yaani sisi tulivyo kama tindikali hivi, ukijaribu kupima kwa mkono utajikuta hichi viganja vyote hivi vinasagika. Kwa hiyo NBC hatuna mpinzani, sisi ni mabingwa wa mara tano mfululizo. Kilichobaki sasa hivi ni kukabidhiwa kombe letu na kutawazwa, jambo liishi.
Mechi hazijaisha, lakini zimesalia mechi mbili. Mna mechi na TRA hapo kesho, mna mechi nyingine mtamaliza na JKT Tanzania pale Meja Isamuhyo. Ni ngumu kiasi gani hizi mechi? Na ukiangalia mpinzani wenu wa karibu tofauti yake ni alama 2 tu, ambaye atakuwa Meja Isamuhyo, nyinyi mtakuwa pale KMC.
Yeye mwenyewe Meja Isamuhyo ana kibarua kizito. Sisi dhidi ya TRA, mechi ingekuwa Arusha kweli tungesema kuna shida kidogo, maana Yanga yangu ya msimu huu kidogo kwenye hivi viwanja vya mikoani naona kama haijakuwa bora sana kama ilivyokuwa hapo awali, lakini imani ni mapito ambayo inaweza kupita klabu yoyote. Lakini pale KMC Complex hatujawahi na haitowahi mtu kupata sare wala kumfunga Yanga katika ule uwanja wa Mwenge. Mmemtuma Azam ameshindikana, mlomtuma akawanunulia umeme, mwisho wa picha amerudi na mshumaa. Mmeanza kushika vichwa, mnaanza kutafakari. Simba Sports Club mashabiki wao sasa wamekuwa kama ndege, maana yake kazi yao kuhamahama tu. Leo wameamua kuweka kiota kwenye mti huu, baada ya muda kadhaa na kwenda kuweka kiota kwenye mti mwingine. Sisi wanayanga tulivyo asili yetu, tukishashikana hivi na kuwa wamoja, hakuna kitu hata kimoja kinaweza kikapenya dhidi yetu kikaanza kutuvuruga. Kwa hiyo kuhusu ubingwa wa msimu huu, mimi nadhani TRA ni mpinzani mgumu na kila mechi kwetu ni mechi ngumu, kila mechi kwetu ni fainali, na wachezaji wetu wanalitambua hilo. Viongozi wa klabu ya Yanga, benchi la ufundi na wachezaji wa Yanga wanajua tupo kwenye impulse ya aina gani. All in all, kila mmoja ashinde mechi zake. Nina 90% kesho pale kwenye uwanja wa Meja Sam, no, kwenye uwanja wa KMC Complex tunakwenda kupata matokeo ya goli lisilopungua 3 na kuendelea. Allan Okello, Prince Mpumelelo Dube pamoja na Pacome Peodoh Zouzoua watakwenda kuongeza namba baada ya game ya kesho.
Lakini mpinzani mgumu sana, kwa sababu hata ukiangalia mechi ya kwanza iliyopigwa kule Arusha, mechi ilikuwa ngumu sana na TRA hajawahi kutoa mechi rahisi mbele ya Simba na Yanga pamoja na Azam, zile timu za top 4 zote amezipa game ngumu.
Hivi kati ya mechi ya Azam na Yanga Mwanza, alafu Yanga na TRA pale Arusha, hivi mechi ilikuwa ngumu sana
Ilikuwa ngumu mechi ya TRA ya Arusha.
Arusha. TRA sana na Yanga, Pacome Zouzoua yuko injury, Dube yuko injury, Depu yuko injury, Jobu yuko injury. Yani wale key player wa Yanga wote walikuwa wamepata majeraha. TRA kinachoenda kumkuta msiba mzito, anakwenda kukutana na Yanga ambayo iko complete, ambao majeruhi wake ni Dickson Job pamoja na Clement Walidi Mzize. Kwa hiyo Christina Mwagara, msemaji wa TRA, tumemsikia na nadhani video zake tumesambaza mpaka kwenye magrupu ya WhatsApp ya viongozi wetu wa klabu na viongozi wetu wa matawi. Viongozi wa matawi, huu muda sio muda wa kucheka na nyani, hakuna kucheka na kima. Linalowezekana kufanyika ili Yanga ashinde lifanyike, hata kama litahusu kuondoa uhai wa mtu. No way out, lazima Yanga awe bingwa.
Muondoa uhai wa mtu kwa kisa Yanga toa bingwa.
Kama hata mimi wanataka kuja kunichukua wanichukue, kama ilivyokuwa mzee wangu mzee Chembela anakwambia kashatumia pesa zake nyingi, ameshakula uzee wake na ujana wake. Nadhani muda wa sasa tuko tayari kwa lolote ili Yanga awe bingwa. Hata wewe kama tukiambiwa tukipeleka sura yako kule sisi tunashinda kesho, tunakubeba hata sasa hivi. Hatuna shida hiyo na hatuna masiala. Ukimwona Yanga kabakisha mechi mbili, kama una timu usilete uwanjani. Ukimuona Yanga Afrika kabakisha mechi mbili, usilete timu uwanjani, utakuja kudhalilika.
Lakini Yanga msimu kama imeshuka quality.
Yanga inashuka quality, ndio klabu inaongoza ligi ya Tanzania, ndio klabu pekee iliyofungwa magoli machache ambayo ni 9, ndio klabu pekee mpaka sasa hivi imeweza kushinda michezo mingi, michezo 21 kuliko timu yoyote. Ndio klabu pekee mpaka sasa hivi inaweza kufunga magoli mengi kuliko klabu yoyote. Sasa Yanga imeshukaje kiwango hapo?
Ni kwa sababu tu ya ligi mbovu ndio maana Yanga inaonekana iko juu pale.
Kwa hiyo mwandishi huwa anasema ligi ya Tanzania mbovu.
Imeshuka kiwango nayo.
Kwa hiyo hii ligi ili iweze kuwa juu, maana yake Yanga akiwa juu ligi ya Tanzania ni bora. Yanga akiwa juu ligi ya Tanzania mbovu. Lakini kuna timu ikishinda mechi zao imejipata. Hem, tuweni makini nyi wachambuzi, msitafutie maneno. Sasa hivi wachambuzi tumeshaandaa dawa zenu. Sasa hivi hatupigizani kila nyinyi kwenye mitandao, tutawaloga.
Mpira unaonekana uwanjani, lakini Yanga hii sio Yanga ile ambayo imezoeleka.
Tutawaloga. Sasa we kila siku ya Mungu performance yako iko vile vile. Unapoenda kukutana na mkeo kila siku ya Mungu spidi yako iko vile vile. Kuna siku unakuwa amshamsha yako iko vizuri, kuna siku unakuwa uko wastani, na kuna siku una flop. Kwenye maisha ya ndoa kuna changamoto. Sembuse kwenye mpira. Acha hizo mambo wewe mzee.